Bwana Yesu asifiwe. Katika Timotheo wa pili chapter ya pili, 2 Timothy chapter 2 verse number 20. Tuseme kuanzia hapo, inaongelea tu sana kuhusu hii nyumba, lakini tuta concentrate sana na number 20 na 21. Inasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha viko vyombo, kama hapa nikiangalia naona kuna vitu ambavyo ni vya chuma, kuna vitu vya mbao, naona vya vioo, naona vya plastics. Na kulingana na ile material ambayo imetengeza chombo, kila chombo kina dhamana yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikikumbuka hapo nyuma, watu wa karibu umri wangu na mbele yangu kiasi, kuna vyombo tulipata vikitumika sana kule manyumbani. Kama nyanyangu nakumbuka tulitumwa kwa nyanya siku moja tukawekewa maharagwe ndani ya calabash. Tukawa tunashangaa sana. Sasa zile vyombo kulingana na vile either kimeumbwa, kulingana na ule udhamana umewekezwa ndani yake, saa zingine tunaweza kidharau, tunaweza kukitumia ovyo ovyo, ama tunaweza tukakidhamini sana, tukakiweka katika kiwango cha juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuongea kidogo, nikifikiria, nilikuwa nawaza kuhusu State House. Sijaifika pale, lakini natumai siku moja nitajipata. Lakini nikilinganisha na kule mimi nafanya kazi, nilinganisha na wale wakubwa nimefanya nao kazi, unapata vitu vyao vingi kulingana na cheo vina dhamana kuu. Ule mkubwa hata ile gari anatumia inalingana hiyo gari yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. So kuna gari huwezi mpatia yule mkubwa. Hautapata amepatiwa gari kama Fielder, lakini gari ikija ni gari chuma. Tunaambiwa ni za kupanda, zingine za kuketi. Kumaanisha ile ofisi amekalia ni ofisi iko na ukuu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nikikumbuka wakati wana wa Israeli, Joseph alipoenda Egypt na ndugu zake wakaenda kule kuomba chakula. Walipoenda wakapewa chakula katika vile vyombo walibeba. Joseph aliamrisha wafanyikazi wake wakawekea chakula na zile pesa walikuwa wamebeba pamoja na nini? Nani anaweza kumbuka? Kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kikombe aliamrisha kiwe ni kile chake, the silver cup. Kumaanisha Ofisi yake maana ilikuwa kubwa, hangetumia chombo chochote kile. Alikuwa na vyake specific. Vile tunavyoishi manyumbani, kuna nyumba zingine ukitembea utapata kuna kiti cha mzee, kuna sahani aina fulani yenye hutumia, utapata kuna vikombe zake, yani vyombo vyake na huwa vinawekwa kando na vinatunzwa tofauti na vile vingine. Kweli si kweli? Mama Ruth, unaweza savia mzee mmeo kwa kile chombo unasavia yule kijana? Inamaanisha huyo baba amedhaminiwa sana ndani ya ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo kulivyo katika nyumba ya Mungu. Vyombo viko vya aina tofauti na vya matumizi tofauti. Tunaweza jiuliza vyombo ni aina gani? Vyombo ni nini? Vyombo. Kitu ulichokalia leo ni chombo. Hii pulpit ni chombo ndani ya hii nyumba. Lakini siwezi kuja nikakalia hiki. Na hakuna siku nimeona mtu ameinuliwa kiti hapa akaweza kuwekelea kama ni mchungaji, akaekelea vitu zake sababu sasa anaendelea na ibada, sio? Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuingie katika vyombo kwa undani sana, wacha kwanza tuangalie nyumba. Kulingana na hilo somo inasema it is a great house. Ni nyumba kubwa, ni nyumba kuu. Nikawa nalinganisha na kuna nyumba Suleiman alijenga. Ukiangalia First Kings chapter 7 verse 10, Solomon alijenga nyumba, na hapo inaongelea verse 10 specifically inaongelea foundation. Bwana Yesu asifiweni. Tunasema foundation ndio beba nyumba. Kama unajenga ghorofa kubwa sana, italingana, foundation ndio itadetermine hiyo nyumba inaweza enda umbali gani. Kikumbuka kipindi tukijenga mahali hapa, tulipokuwa tunaweka foundation, haikuwa inaonekana kama kuna kazi tunafanya. Aswa nikikumbuka siku ya zege ya hapa chini, tuliifanya ikabidi tulale, tukaachia. Simiti nini zote zinaingia hapa na uelewi kunaendaje, haisongi. Kumaanisha foundation ni jambo la muhimu sana. Na kuna nyumba hiyo nafikiri ilikuwa ile nyumba Solomon alijenga katika msitu unaitwa Lebanon. Na alitamani sana ile nyumba ikawe mzuri kiasi kile. Lakini kuna hekalu ambalo nalo alikuwa amejengea Mungu. Na ukiangalia Second Chronicles chapter 7, ukisoma yote, inaongelea kuhusu ile hekalu na jinsi ilipendeza. Ukisoma unapata vitu zenye zilikuwa pale pahali vilikuwa vitu vya ghali mno. Juzi niliona kutakuwa na renovations katika State House za mashinani. Kuna ya Nakuru, sio? Kuna Mombasa na gani? Nikaona zinakuwa Zinakadiriwa kutumia mabilioni za pesa. Kwa sababu gani? Ni za mfalme. Mimi nikiambiwa saa hii ni renovate pahali ninapoishi, surely siwezi tumia hata milioni 1. Mimi kama Mercy. Lakini sababu ni ya mfalme, ina utukufu wake tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Solomon mwenyewe mpaka akafanya sherehe, karamu kubwa sana kudedicate ile nyumba. Nami nitauliza hivi, it is a great house because it is the house of the great God. Si ya Mungu mdogo. Who can be so great as he is? He plans it, he designs it, he executes. Yeye ndio uchora, yeye ndio upangilia, yeye ndiye anajua chochote kitakachohitajika kitatokea wapi. He is a financier, na yeye ndiye anajenga. Hahitaji mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. The great thoughts of God are far beyond their most elevated conception, so that he might say to them, he, as he has said to others. Mungu kulingana na vile huwa anawaza, kulingana na ukuu wa mawazo yake, kama vile anasema katika Isaiah 55 verse 8 to 9, that your ways are not my ways, your thoughts are not my thoughts. Kwa hivyo hakuna kitu tunaweza fikiria kikafikia pale Mungu amefika. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhusu hii nyumba, kulingana na gharama yake, Mungu ameidhamini sana. Anajua imemgharimu nini, na kwa hivyo anaidhamini sana. Kuna siku moja nilikuwa katika internet, nikakutana na nyumba ya, alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko. Niliona nyumba na vitu za ajabu. Yule baba alijenga nyumba mpaka iko na airport ndani. Yaani ukiangalia ni kitu kubwa sana. Lakini ukifikiria unashangaa, sababu saa hii kufikia leo kumemea miti mikubwa kuliko hata ile iko pale ndani ya nyumba ya mfalme. Ilitokeaje ya kwamba nyumba ya mfalme iliyokuwa na dhamana, ilikuwa na utetemesho fulani, ikafikia mahali kama pale? Pale kunaishi nyoka, kunaishi aina ni kama msitu. Na msichana wake akawa anaongea kuhusu vile waliishi vizuri sana, lakini mambo hubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii nyumba Mungu aliyojenga na ikampendeza sana, alijenga kwa sababu alitamani yeye mwenyewe akaishi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akagharamika kiasi cha kwamba alitoa chote kile alichokuwa nacho, ambaye ni mwana wake wa pekee, hakuwa na mwingine. Sijui ni nani amewahi kuwa na project yoyote akaidhamani, sidhani. Lakini ilifikia Mungu kulingana na yale mawazo aliyokuwa nayo, akatamani akaishi katika nyumba ya dhamani, nyumba ya gharama, Nyumba ambayo haingeliweza kujengwa na mtu mwingine yeyote. Na ndiposa akatuletea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kutoa mtoto aliyekuwa naye peke yake, akalipia gharama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ambao tumeamua kukata kauli katika maisha na kuishi katika maisha ya utauwa, wewe ndiyo nyumba ilimgharimu sana ambayo Mungu mwenyewe alikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye Mungu anadhamini zaidi ya kitu chochote kile. Huwezi ekeza pahali ya udhamini. Kweli uongo? Tunachukua hata mikopo tukifanya mambo ambayo tunafikiria tunadhamini, lakini hakuna kitu kinaweza fikia pale Mungu alifikia. Bwana Yesu asifiweni. Na kwa hiyo turudi katika vyombo ndani ya hiyo nyumba, maana mimi na wewe na yule mwingine na yule mwingine, bila kuangalia madhehebu zetu, tunaitwa mwili wa Kristo. Nimesikia Mama Ruth akiomba na akaombea mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa anaombea ule mkate tunakulanga hapa na divai. Alikuwa anaombea kanisa la Mungu. Sio deliverance, ni kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tukiwa vile kama kanisa, Mungu amekeza dhamana kubwa sana ndani yetu. Na kupitia hiyo tunaangalia vyombo ambavyo Paulo alikuwa anaongelea. Kipindi hiki Paulo akiandikia Timotheo, yeye mwenyewe alikuwa jela na alikuwa ameambiwa sasa siku zake zimeisha. Alikuwa hapo kwa lala salama hapo. Hakujua kunaendaje next. Lakini unaona ule mzigo ako nao. Anatamani akaone mambo ndani ya nyumba ya Mungu yanapendeza Mungu, yanapelekwa na kufanywa vile ambavyo Mungu alikusudia. Na ndiposa anasema basi katika nyumba kubwa, you see, ukiconsider kanisa as a body of Christ, the church as a whole, as at large, ni nyumba kubwa mno na ina watu wengi sana. Anasema havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima na kuna vingine havina heshima. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni vyombo, maana tumeumbwa. Nikawa naangalia vikombe zangu pale nyumbani, kingine ukikiangalia hapa mdomoni hakina sehemu fulani, kingine ukiangalia hakina handle ya kushikilia. Kikiangalia chenyewe kimeumbwa vizuri na kinapendeza, lakini hakina cha kushikilia. Hicho chombo hata nikipata mgeni siwezi mpatia, Kiko pale kitaingiza tu vumbi kwa nyumba. Mimi naishi hapo kujiconsole kwamba nina vyombo, lakini in the real sense sina. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vyombo nikawa pia nakumbuka wakati sisi tunakuwa, nyumba nyingi zilikuwa na kabati ya vyombo, lakini kuna vyombo havitokangi pale pahali. Nani aliona hiyo? Vyombo vya wageni. Na wale ambao walikuwa kanisani sana, vyombo vya pasta. Kama ni nguo, kuna nguo huwezi vaa ati kila Sunday. Hii ni ya kuendanga, eh? Sababu hiyo ndio unaona ndio ya muhimu sana. Sasa katika hizi vyombo, kulingana na udhamani wa chombo, matumizi yake yana dhamani vile vile ama yana dharau vile vile. Hiyo ndio Biblia inasema havina heshima, kumaanisha vina aibu. Tuambiane ukweli, kama hakina heshima kina nini? Sasa hivyo ndivyo tulivyo nyumbani mwa Mungu. Mimi kama Mercy, ile siku tumekuwa na sherehe hapa, just before the day, Purity na mwenzake wakanipigia simu hiyo Saturday. "Mercy, kwani uko wapi hatujakuona?" Kaambia mimi niko busy, siko Taveta leo. "Ah, sasa itakuwaje na kesho ni sherehe bwana?" Kaambia sherehe iko tu na siku ndio hii imefika, itaenda vizuri. Lakini hatukuoni sasa, bila wewe bwana hakuna sherehe. Kaambia si siku ishapangwa, kwani ni Mercy? Lakini sasa by the way sikuchukulia hiyo jambo lightly. Nilipofika juu nilifika na giza giza, kaona wamefurahi, wakaniambia ungejua kile tumekupangia wewe. But after that evening nilienda na maswali. Nikajiuliza, Mercy, oh, uko known for sherehe. Of what are you the use are you? Nina maana gani ingine other than kusherekea, kupenda mambo mazuri, kuona sherehe tamu tamu, na ikawa kwangu ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapoliwaza nasikia hata machozi. Mimi kama kiongozi wa injilisti nikajiuliza doketi yangu, kama vile kuna kuanga na cabinet meetings, ningepeleka ripoti gani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningetable report aina gani? Ingekuwa ya dhamana aina gani? Ingekuwa na heshima ama na aibu aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaitwa mwana Deliverance Church Taveta. Si tunafurahia sana. Lakini ndani ya hii nyumba, ndani ya huu mwili Ndani ya hii kanisa, ndani na hii ya hii hekalu ya Mungu ambayo anayoishi, una dhamana gani? Bwana Yesu asifiwe. Tuko na Baba Ruth hapa, ni mzee wa kanisa. But do you know, anaweza kuwa ni mzee wa kanisa na tunamheshimu sana, lakini mbele ya Mungu hana chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na Mama Alex hapa, kiongozi wa DOF. Other than kutuita kutuambia kile ametuitia, zaidi ya hapo ana dhamani gani? Ukiwa wewe ndio chombo na mfalme ako ndani ya nyumba, wewe kazi yako itakuwa gani? Utaweza kuwekwa katika nyumba ya meza ya mfalme aweze kunywea ama kulia ama kuketia? Ama wewe ni wale wa kuambiwa wewe kaa pale nje kwanza, ngoja ngoja ngoja. Wewe ni nani na mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Tukaletewa theme of 2025, decorating the crown of rejoicing, nikafafanuliwa zaidi through soul winning, na Reverend naye akaamua kutuchorea na tuwekee pale as a reminder. What are we doing about it? Sasa tunafunganya mwezi wa 3. What have you done about it so far? Bwana Yesu asifiweni. Sisi ni vyombo. Sisi ni calabash. Ama sisi ni dhahabu. Ama sisi ni vile vya udongo. Bwana Yesu asifiweni. Wakati Yesu alikuwa anachagua wale 12, 12, aliwachagua na alijua kila mmoja. Na si walimpenda sana. The 12 disciples walimpenda sana kiasi cha kwamba wangetaka kutoka karibu na ubavu wake. They were always there. Yesu, twende hivi. Oh, wacha tukupeleke huku. Tunashangilia mambo mazuri mazuri. Lakini hapo hapo kulikuwako na Judas. Si pia alihesabika? Maana bila yeye hakungekuwa na 12. Naye alikuwa chombo cha aina gani? Vyombo ndani ya mwili wa Kristo.
Kama vyombo ndani ya hili kanisa, kama vyombo ambao tuna represent Kristo kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ajichunguze. Saa ingine tunaambiwangwa ufanye mwili mambo fulani ndio uweze kujua kama mwili wako uko sawa. Hata hivyo spiritually exercise it na ndio uweze kujua kwamba Mungu pia anaweza kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kuja kusikiza tu. Usiwe mtu wa kusema fulani tu ndiye anaweza kusema ama ndiye anaweza kuhubiri, huyu ndiye anaweza kuomba, huyu ndiye anaweza kuimba. Bwana Yesu asifiwe. We can evangelize in different ways. Kule tunajipata. Kuna njia nyingi sana. Kuketi tu unapata mama anafua nguo pale, na utaanza tu story na yeye. Kidogo unamuuliza, unajua hata kuna sabuni nyingine inaweza osha kuliko hii yenye unatumia hapa. Hata kama anatumia ile ya mwosho mmoja. Inaitwa nini? Powerful. Kuna moja nasikianga ilikuwa ina advertisiwa kwamba ni ya mwosho mmoja, ni Ariel. Hata kama anatumia hiyo, na wewe unamletea yako ambayo inaweza kuosha zaidi ya hii ya mwosho mmoja. Hivyo tu mnaingiliana, mnaingiliana kidogo, umemintroducia Yesu. Maana ni gani ingine inaweza osha mpaka moyo? Hamna. Bwana Yesu asifiwe. So there are many ways. Na usiseme huwezi kuhubiri. Kuhubiri si lazima ushike mic ama hata uchukue Biblia ufungue. No. That is why tunaambiwa tuwe tunasoma neno. Maana ukisoma unaliingiza ndani, linatoka tu. Linatoka kama kachemichemi hivi. Wakati uko na ule mtu hautakosa story ya Biblia ya kumpa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia katika kitabu cha Mitume, wakati Yesu alikuwa ameondoka akasema atawaachia msaidizi. Walikaa pahali pale wakingoja msaidizi wao kufika. Na siku alifika ilitambulika. Kuna angeweza kusema hajamsikia. Hata wenye hawakuwa ndani, I'm very sure walisikia kule walikuwa. Na kwa sababu alikuwa amesema watafanya mambo hata zaidi ya vile yeye mwenyewe alikuwa amefanya. Tuliyaona. Kumbuka Petero wakienda kule maombini wanapatana na yule kiwete. Alipata msaada zaidi ya ule alikuwa atarajia. Na mitume ile kazi walikuwa wanafanya hawakuwa na mambo mengi. Hawakuwa na story. Wao walikuwa wanaiga tu kile waliona Yesu akifanya. Na kwa sababu walikuwa na muamini, walikuwa na hakikisho ya kwamba watafanya hata na zaidi. So they were not afraid of trying it. Sisi tumeambiwa mara ngapi? Fulani akituambia anakupigia simu ninaumwa, badala uchukue jukumu kumwombea hapo hapo na kukemea na kuharibu hiyo ugonjwa, unaanza kuuliza mchungaji anapatikananga saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. But tumepewa mamlaka, so long as you're connected, so long as the blood of Jesus Christ has impact in your life, we are connected. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae kuwa vyombo vya aibu ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe utajiuliza kwanza, are you made of solid metal Maana kama ni dhahabu, kumbuka dhahabu hujaribiwa kwa moto, usafishwa kwa moto, sio? So majaribu yanapokuja, changamoto za maisha zinapokuja, iwe ni kwa biashara, iwe ni kule kwenye unaishi, iwe ni katika ndoa, are you willing to be tried through that fire? Are you willing to pay the price to become valuable? Bwana Yesu asifiwe. Tukatae kuwa vyombo general, tukatae. Tukataa kuwa tu chombo. Ati mimi ni mshirika wa Deliverance Church. Kwanza mtu anashangaa, unaendanga kanisa? Maana Deliverance Church inajulikana ni kanisa ya ukombozi na kiroho. Lakini kulingana na kujulikana yetu pale nje, mtu anashangaa, ya, anaendanga church. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae kuwa vyombo ambavyo havina dhamana. Ni weakness fulani unaona uko nayo, ni udhaifu wa aina gani unaona labda ndio unakuzuia. Mpendo, usife moyo. We are great somebodies. Bwana Yesu asifiwe. Katika huo udhaifu, katika hizo hizo hali ambazo tunaona hazifai, bado Mungu anaweza tengeneza jambo na likamfaa. Kumbuka Daudi alikuwa mtu mdogo sana, mdogo kwao nyumbani, mdogo yani familia yake ilikuwa, but he was able to achieve so much. Tusijidharau. When we meet a little encouragement, we may swell. Unaangalia sengine unapata umefunguliwa mlango kiasi, umepata baraka fulani, kiburi kinakufika hapa. Unajisahau wewe ni ule ule Mungu alikusudia kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Tukauone mkono wa Mungu ndani ya kila jambo, ndani ya kila hatua, kwa sababu peke yake ndiye ana uwezo wa kututoa utukufu na kutupeleka hadi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Usione ni kama wewe neema yako ni kidogo, ati mimi baraka zangu ni hizi ndogo ndogo. Mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ridhika, lakini kataa kubaki mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kuridhika ni kwamba hautaweza kuteswa na temptations. Lakini hapo hapo unaamini Mungu kwa sababu ya kukutoa hapo akupandishe juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Beloved members of Deliverance Church, do aspire this. You have given in your names as Christians. You have been baptized, maybe, into the sacred name of the Divine Trinity. You have borne a consistent moral character. But see to it that the inner substance is the real metal, the gold and the silver.
Do see it that you are reserved for the Lord's own special use. Kama kile kikombe cha Yusufu. Be, or rather strive, work hard that you can only be used in special cases. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe tu we ni hivi hivi tu, regerege tu, we uko tu. Refuse. Be as consecrated to him as were the bowls before the altar. Never let the world drink out of you as Belshazzar did out of the vessels taken at Jerusalem. Mnakumbuka Belshazzar aliitisha vikombe kutoka hekaluni akazidefile, lakini kichapo kilimpata. Are you willing to be used like such vessels? Wewe pahali ulipo unajiwekea dhamani kiasi gani? Unapojifanyia evaluation, kijichunguza kidogo, unajiona wewe kama nani? Unajiona kama nini? Wanayouth mko hapa. If you are a girl, the kind of dignity you carry and the value you have for yourself will determine utajipata na nani mwisho pale. Kweli uongo? Ukijichukua kama duster wewe, my friend, utakuwa tu unafanywa hivi hivi. Kuna kijana nilikuwa naongea naye juzi wa bonda bonda, and we talked of a certain young couple. Nikamwambia, fulani amepata mume na ni mume mzuri. So me, I know more about the boy, lakini yeye kumbe ana happen kujua about the girl. Kaniambia, we, hata huyo msichana ako sawa, huyo naye pia amepata mke. Kamuuliza, oh, unamjua? Akaniambia, namjua. Yule ni mtu na mambo yake. Akikwambia ni saa fulani, my friend, uchelewe kidogo, itakula kwako. So what value do we attach to ourselves? The master knows about all the house, all about the house and knows the quality of all the vessels. There is no deceiving him with a wooden trencher. He knows it. It is not gold. As in, you can't coat it. Sisi wanawake tunajidanganya saa ingine. Ukienda kununua kitu kama hiyo unasema, hii ni gold coated. Zingine ni vyombo tunanunua zimepakwa pakwa hapo karangi kana shine, unasema, hii ni gold coated. Wapi? God wants it pure. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kilichothibitishwa, kilicholipiwa gharama. Uzuri ni kwamba he still understands us, but what effort are we making? Because when we are weak, that is when he'll manifest his power, his strength. When we admit ya kwamba sisi ni dhaifu katika kunyenyekea, unamwambia Mungu, hii kweli nimeng'ang'ana. Baba, hii nimeng'ang'ana. Najua huwezi mdanganya.
Anajua kama kweli umeng'ang'ana ama hujang'ang'ana, hata hujaanza. He comes down and strengthens you and empowers you to get out of it. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cha ajabu ni kwamba tutatumika tu kulingana na ile level tutajiweka. So it is us to determine. Bwana Yesu asifiwe. Pitia hiyo, ningeomba tusimame kidogo, tukue na ombi moja. We are going to tell God, Father, cleanse me, sanctify me, make me meet for thy service, and prepared to every good work. Bwana akatuoshe. Mama Ruth, naomba utupatie kawimbo kwa ufupi, briefly, sababu ya time. And we get into prayer. Let us repent of every manner of hypocrisy. Let us repent of every misgiving. Kujidharau yenye tumejidharau, tukaweze kuiacha mahali hapa. Mungu naye akaweze kutuchukua, akatuinulie viwango, akatupatia nguvu na akaweza kututia nguvu kwa sababu ya utukufu wake.
Hallelujah. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, waweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Bwana unaweza.
unaweza.
Jehova unaweza. Mungu wetu unaweza.
Unaweza Yesu, unaweza Mfalme, unaweza Baba yetu, unaweza asubuhi ya leo Mfalme, twajiachilia mikononi mwako Bwana.
Wewe ni Mungu zaidi ya miungu Bwana. Nguvu zako Bwana hazilinganishwa na lolote, Mungu. My God, my Father, we surrender to you this morning, O King.
Asante kwa sababu ya neno lako Mungu wetu, umetuambia kwamba Bwana tukawe ni vyombo vyenye heshima Bwana, tusaidie Bwana kwa kuwa hatuwezi bila wewe Bwana.
Tukikuomba Bwana mfalme ukashuke, Mungu wetu. Oh, Roho Mtakatifu ukaangalia udhaifu wetu Bwana. We repent of every darkness, oh my God. We repent of every underuse, oh God.
Umesema katika nyumba yako vyombo ni vingi Jehova, vingine vina heshima na vingine havina heshima.
Father, we surrender, my God, that you may purify us, oh God, to be vessels meet for you, O King.
Bwana, naomba ukatusaidie tukawe ni vyombo vyenye heshima, vyombo vyenye thamani mbele zako.
Vessels meet for you, my Father. Katika jina la Yesu Kristo, tunakataa Bwana kuishi maisha ya aibu.
Tusaidie Mungu wetu, tuwezeshe, kwa kuwa hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila nguvu zako Bwana, hatuwezi Mfalme wa wafalme.
Tunakataa Bwana kutotumika jinsi upendavyo. Mfalme wa ajabu, tunakuita Mungu wetu. Tenda Bwana, tenda Mfalme, tenda Mungu wetu, sababu wewe ni mwaminifu.
Wacha tukawe ni vyombo vya kukuletea heshima, wacha tukawe ni vyombo Bwana vinavyothaminika mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tukaweza kukuletea heshima ndani ya kingdom yako Mfalme.
Baba yangu na Mungu wangu, ninakutukuza nikisema ni asante kwa sababu ya neno lako.
Oh my Lord, my Father, Bwana tunakuomba Mungu wetu, kule tunaona hatuwezi Bwana, peke yako unatuwezesha Mungu wetu, peke yako Bwana unaweza.
Pokea sifa Mungu wangu na upokea utukufu. Tusaidie Bwana, tukawe ni vyombo vyenye heshima mbele
Jehovah, may you show yourself strong.
Baba, tunakuinua Mungu wetu, tunakuomba Mfalme.
Tusiwe ni vyombo vyetu Jehova Mungu wa mbinguni ambavyo havina heshima.
Oh, rikabose ketari yakabaseke.
Tusaidie Mungu wetu, tuwezeshe Mungu wetu, tutetee Mungu wetu, tusaidie Bwana, kwa kuwa hatuwezi bila wewe Bwana.
Make us of gold, O Lord. Make us of silver, O Lord. We refuse to be ugly, Lord. We refuse to be meaningless, O King.
Tuwezeshe Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo.
We refuse to be useless in your house, my Father.
Baba, ninakushukuru Baba, ninakuinua Baba, ninakuabudu kwa kuwa unaenda kuachilia neema yako na kibali chako.
Bwana, kila mmoja Jehova akapata Bwana upenyo Jehova. Una kibali Mungu wetu, tunakuomba Bwana ukatengeze tukawe vyombo vinavyokuletea utukufu katika jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa Mungu na upokea utukufu. Asante kwa uaminifu wako Bwana.
We bless you, King Jesus. Baba, katika jina la Yesu tunajiinua kwako Mfalme, tukiwa vyombo dhaifu Mungu wetu, tukiwa vyombo ambavyo Bwana havina utukufu ndani ya mwili wako, tukikuomba Mungu wetu, wewe Bwana unayeweza yote Mfalme, ukatutia nguvu Mungu wetu Bwana, ukatusamehe Bwana kule tumejidharau Mungu wetu, kule tumechukulia kawaida Jehova, kule Bwana hata tumekataa kutumika Mungu wetu. Baba, katurehemu asubuhi ya leo Mungu wetu, katurehemu Bwana. Tunakuomba Mfalme Bwana, ukatuumbe upya Bwana, ukatupatie nguvu mpya Mungu wetu, ukatupatie maono mapya Bwana, ukatupatie nguvu mpya Mfalme Bwana, tukaweze kuwa vyombo ambavyo wewe peke yako unaweza tumia Bwana. Tunakataa kudharauliwa, tunakataa kuwa waibu ndani yetu Bwana, tunakataa kujidunisha tena, tunakataa kuishi maisha ambayo haina utauwa Bwana.
Katika jina la Yesu. Yes, jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu.
Mungu wetu, tunakuomba damu Yesu Bwana, damu yako Yesu ikafanya maisha katika maisha yetu Bwana. May you make all the difference, O God. Make us, Lord, the vessels meet for thy service, O King, that we shall be prepared at all times for every good work, O King. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.